Karibu tena ndani ya Jiachie Show, awamu yetu ya pili, awamu ya kuingia mjini. Leo studioni tuna mgeni mtaalamu wa masuala ya hina na piko, sanaa ambayo ilienziwa kuanzia jadi na jadili, ambayo inahusisha uchoraji wa piko ambayo inatumia hina pamoja na kalamu maalum. Mrembo, mambo, jisikie huru. Hii ni Jiachie Show, kwa hivyo sitaki ujibanebane, nataka ufeel free. Una uwezo wa kusema chochote kile unachotaka eh? Kama jina lenyewe la show nakwambia Jiachie Show, kwa hivyo kujibanabana hapa no. Hebu kwanza tuambie majina yako kamili, alafu tuambie pengine ni kazi gani unayofanya haswa.
Kwa majina naitwa Momo Kasim, ni mtaalamu wa kuchora piko na hina, sanaa inayojulikana sana Mombasa na Pwani.
Aha. Aha.
Lakini pia huvutia watu wa nje wakiingia Pwani. Si pia wakivutiwa tunafanya kazi tu.
Kwa hivyo sanaa yako hii haichagui ni nani unamfanyia, nani unayemchora. Wewe unachora tu kila mtu, kila mtu mwenye atakayependezwa na kazi yako.
Nachora lakini wanawake.
Wanaume uchori. Kuna mwanamume anaweza kuja akakwambia nataka kuchorwa tattoo lakini kupitia piko, ama mwingine anaweza kuja akakwambia nataka kuchorwa jina la mpenzi wangu.
Yategemea tunakubaliana na pesa.
Hebu nieleze umekuwa kwa muda gani katika sanaa hii ya uchoraji?
Sanaa uchoraji ni kwa sasa ni mwaka wa pili. Nilianza kusoma nilipomaliza shule. Ilikuwa napenda kuchora tangu skuli, kitabu nini, nyumbani watu waniambia wewe utakuwa mchoraji, lakini siamini. Sasa lakini ilikuwa ni kitu ambacho nakipenda. Hata ilikuwa na mpaka nikija kumwambia babangu nataka mimi niende kusomea kuchora, kwa sababu it's not easy ile tu kuanza ukasema naanza tu na kalamu ama naanza tu nichukue nichore. You have to start, wafaa uanze chini kwanza ndio ujue usome. Akashangaa, wataka kuchora kwa nini? Nikamwambia I have interest, niko na interest sana katika hichi kitu na naona nikifanya nitamaliza vizuri tu. Kwa hiyo nikaanza kwa mwezi wa kwanza nikaona naendelea vizuri. Mwezi wa pili nikamwambia mamangu, mimi sitaki kwenda tena kule, you'll just waste your money. Ikabidi tu nachora nyumbani, nafanya practice hivyo, sijui watu wewe hujui, lakini alhamdulillah mpaka saa hii nashukuru nilipofikia, si utani.
Kwa hivyo ni lini uligundua kuwa una talanta hii mpaka ukaamua kuifanyia kazi?
Kusema ukweli, tangu niko primary, shule ya msingi, ilikuwa natamani sana kujua.
Aha.
Nikaenda hivyo hivyo upili, ile nikichora watu skuli na kalamu, mtu ananiambia sijui waliharibu hivyo hivyo hivyo, kuendelea mpaka nikaanza. Yani ni kitu ambacho tu nilikuwa nakipenda kutoka moyoni mwangu.
Kwa hivyo nyinyi ni miongoni mwa wale watu ambao mwalimu yafundisha darasani, wewe wachora kwenye kitabu maua yako, ama umchukue rafiki yako umwambie njoo nikuchore maua, umchoronge.
Sio hivyo, kila kitu kina muda wake. Sasa ikifika ile time ya free, ndo naambia kama ni free hakuna lessons.
Vizuri. Hebu tueleze hii sanaa ya uchoraji piko inahusisha nini haswa na inahitaji vyombo gani ndio ili uweze hii sanaa ya uchoraji piko ikuwe successful?
Oh, sana hata haitaki vitu vingi.
Aha.
Kama unavyoona hapa mwenyewe nimewabebea niwajulishe vizuri.
Aha.
Utataka wrapping paper kama mtu wrapping paper ama pia karatasi kama hii. Uwe na hii, uwe na kitu ambao utakorogea piko yako ama hina yako. Kisha uwe na kitu hichi kimewekwa tu katika hii, lakini sasa tunatumia kupimia maji.
Ah.
Ukiweka kama hii yategemea na mtu alivyofunzwa. Ukiweka hii unaweza kuweka hizi, unaweza kuweka kipimo hichi mara mbili au 2.5, yategemea. Hii ni lazima kuweka katika piko,
Hiyo inasaidia nini katika piko?
yasaidia, it's like ni kama cream tu, yasaidia kuchanganya vizuri ile piko.
Ah, kwa hivyo
Na maji, ukipata maji ukikoroga vizuri, ukichanganya, kisha hii wafunga kama cone. Ndo ili uweze kuchorea.
Hebu tuweke into practice venye hiyo koni inafungwa, alafu tuanze huo uchoraji wa piko Rahim.
Kila mtu na alivyofunzwa, kuna wengine wamefunzwa kukata vipi, wengine wamefunzwa kukata vipi. Karatasi yako yafaa iwe, tutasema box iwe hivi, iwe square.
Square. Aha.
Kila mtu alifunzwa. Kuna wengine wanapenda ndogo, koni ndogo, kuna wengine wanapenda kubwa, kuna wengine kivyovyote yeye anafanya tu.
Kwa hivyo haina shida, sio eti mtu akwambie mi napenda koni kubwa kwa sababu ya hivi ama mi napenda koni ndogo kwa sababu ya hivi.
Hiyo yategemea na mchoraji mwenyewe.
Kitu gani haswa kinachotegemea na mchoraji?
Koni anavyoifunga.
Koni.
Yeye mtu akija, yeye yataka kuchorwa tu, labda amekuja na sample yake ya maua, yataka kuchorwa ua fulani, ndo hapo kama we mchoraji wafaa uwajibike kivyako.
Oh, kwa hivyo unafunga koni kulingana na lile ua analotaka, labda ua lake si refu, itabidi ufunge koni ndogo ama
Koni wafunga tu. Kufunga koni yani yategemea na, kama nilivyokuambia mwanzo, yategemea na mchoraji mwenyewe. Sasa mpaka anavyojua yeye, kuna wengine mtu anafunga kulingana na alivyofundishwa, huku mbele anaacha nafasi ili yale maua yasimtatize. Kuna mwingine aachi nafasi atakata na makasi. Sasa mimi nimezoea zote naweza kufanya. Lakini huwa napendelea niache nafasi ndo ili yasinitatize.
Na kuna mwingine yakwambia mi napenda koni ndogo, labda koni ndogo ni rahisi kuishika ukichora. Mwingine akwambia mi napenda koni kubwa kwa sababu sijui nini. Hebu tueleze kuhusiana na swala hili.
Oh, koni ni mchoraji mwenyewe kama nilivyokuambia awali.
Aha.
Kupenda koni kubwa, kuna wengine washafundishwa tayari tangu wasoma kule, kuna wengine ni mazoea yao, maana yategemea hii. Kuna wengine pia hawajasomea. Sasa mwenyewe ashazoea ile tangu mwanzo yajifundisha nyumbani ama vipi, ashazoea anavyofunga ndo hivyo hivyo. Kisha na kuna wale ambao wamesoma washazoea, mwenyewe amefundishwa kubwa, ana ujuzi sana kwa ile kubwa. Wengine amefundishwa ndogo, ana ujuzi ule wa ile ndogo.
Kwa hivyo maji wapima kulingana na ile piko ambayo umeweka.
Kabisa. Kama nilivyokuambia, ukiweka hii piko yote waweza ukaweka hii kipimo cha hizi 2.5 au 2, yategemea. Kuna wengine pia huweka mpaka 3.
Na huu uchoraji wa piko unaashiria nini haswa?
Uchoraji wa piko ni mapambo. Ni mapambo. Sasa sana sana mapambo haya hupatikana pwani, visiwani, ndo sana mambo haya. Lakini kuna wale ambao wanatoka nje pia, wakija kama hivi watalii huvutiwa pia na wao wakipenda tunafanya kazi.
Na kuna sherehe maalum zenye mtu anapaswa kuchora hii piko, ama wakati wowote tu mtu mwenyewe akijisikia anataka kuchora piko yaruhusiwa kuchora?
Yategemea, kuna watu ni kama nilivyokuambia ni mapambo. Kuna wengine uchorea tu nyumbani akae mume wake amwangalie.
Mashallah.
Kuna wengine uchora tu kama birthday mwenyewe tu yasikia raha. Kuna wengine upenda upambe. Sasa mwenyewe atachora tu mwenyewe kitu anachokipenda. Wengine mambo ya harusi, lakini sana huku wanachora harusini. Harusi, wengine sherehe.
Mwenyewe anataka akienda harusini aonekane nakshi nakshi mwenyewe.
Nakshi nakshi. Anajiachia na
Ah. Kwa raha zake mwenyewe.
kwa raha zake. Nzito.
Na unapokoroga, je, yafaa kuwa nzito ama yani uzito kiasi gani ama majimaji kiasi gani?
Yafaa tu kwa katikati, isiongezeke maji, isipungue maji. Ila kuna wengine wamezoea, mtu alivyozoea itakuwa nzito na atakuchora utapendeza. Wengine nyembamba na atakuchora na utapendeza.
Kwa hivyo kulingana na elimu ya mtu kuhusiana na swala la piko.
Naomba unishikie.
Mpenzi mtazamaji, natumai umeweza kufuatilizia zile steps zinazofuatwa mtu anapotengeza piko, kutokea pale anapokoroga ile piko mpaka pale anapoweka kwenye koni mpaka pale anapoitengeza ile koni. Kwa hivyo ikiwa una swali lolote ama ikiwa una jambo lolote unataka liweze kutufikia sisi hapa studioni, unaweza kutuma ile SMS yako kupitia ile nambari yetu ya simu ama katika ile mitandao ya kijamii Facebook, Twitter tunapatikana kama Boss TV na pale Instagram tunapatikana kama BossTV_Kenya. Ukiwa una swali lolote unaweza kulituma pale, alafu baadaye itakuwa ni mwenye kukujibu mpenzi mtazamaji.
Mpenzi mtazamaji, najua kuna wengine wanashangaa wasema mbona nafunga na hii, nimekosa sellotape, lakini sellotape inayotumika ni ile ambayo colorless, ile ambayo watu washaizoea. Sasa nimekosa ndo nimetumia hii.
Mpenzi mtazamaji, kama vile ulivyoona kwa sasa hivi ndio tunaanza rasmi ule uchoraji wetu wa piko. Mwenzako tayari nataka kurembeshwa rembeshwa hapa eh.
Umenichora vizuri, mimi mwenyewe pia nafurahi. Lakini kuna maua mengine naambiwa sijui kuna maua ya Sudan.
Asante.
Yaani kama huu mchoro umenichora waitwaje?
Hii ni kawaida tu, ni simple, ni ua tu la kawaida. Sudani yako siku hizi kuna kila sample, mtu atakuja sijui nataka kuchorwa vipi, nataka kuchorwa vipi. Kama hao ya Kisudani, ya Kisudani ni different na hii ambayo nimekuchora. Ya Kisudani unajaza maua, piko unajaza sana, haina nafasi ya kuweka hina. Ushaelewa? Si kama maua utaweka kisha utajaza hina kwa ndani.
Kwa hivyo tofauti ya ua la Kisudan na ili ulionichora, ua la Kisudan hakuna mahali utajaza hina, lakini hili ulionichora ni simple ambalo ukitaka pia kuna hizi nafasi unaweza tia hina eh. Momo, katika kila kazi huwa kuna changamoto zake. Sasa wewe katika hii sanaa yako ya uchoraji hina na piko, ni changamoto gani ambazo unazipitia?
Changamoto ziko nyingi tu katika kila kazi kama ulivyosema. Sasa katika hii kazi yangu, wajua ni kazi binafsi ya mkono. Sasa waweza ukamchora mtu kama hajapenda, kama hajapenda mtu mwenyewe waweza ukamchora vizuri, lakini sasa wewe ukaona umependezewa, lakini yeye mwenyewe hajapenda. Anamaliza anakwambia, mwenyewe tu sijapenda. Kama wewe unasikiaje? Client wako anakuja anakwambia hajapenda ulichokifanya na mwenyewe umekipenda. Sasa itabidi tu umuulize kwani ulikuwa watakaje? Wajua tena kuongea na, ukiwa mfanya biashara lazima ujue kuongea na client wako.
Siku zote waambiwa mteja mfalme.
Mteja mfalme.
Na baada ya wewe kunichora kama hivi, inachukua muda gani kukauka, ama anafaa kuiosha baada ya muda gani, ama anafaa kuifanya nini yani?
Ukichora kama hivi yategemea, kama hina ukauka haraka, lakini piko ya take time, yategemea pia na upepo pale mahali ulipokaa, yaweza kauka kwa haraka, yaweza kuchukua muda, yategemea.
Kwa hivyo hauwezi ukasema iti itachukua muda maalum, ni wewe mwenyewe tu ukae uiangalie, ukiona imekauka.
Uoshe.
Na kuosha, je, waiosha vipi? Osha na maji ya moto ama
Wajua kuna wale wenye mwili ya joto. Mwenye mwili wa joto waweza ukampaka ukaona haikauki haraka, atachukua time nyingi, we yako imekauka, kaja wa pili akakauka, yeye bado, ushaelewa? Kisha kuna hao wengine mtu ukimchora tu ni mkavu yeye, ukimchora tu yeye sawa tu kwake.
Momo, kuna wale ambao sasa hivi wako tayari wako katika hii industry ya uchoraji. Wewe kama mchoraji mwenzao unawaambia nini? Na labda kuna mwingine mwenye sasa hivi amependa hii talanta, yuko interested na anasema mimi pia nataka kuwa mchoraji wa piko, unamwambia nini vile vile pia yeye?
Wale ambao wako kwenye industry naambia wale wakubwa zangu waliozoea hii kazi tupende tu tunachokifanya, tuzidi kupenda, tusichoke. Maana ni kitu tunachokipenda ndio maana tukifanya. Kwa hiyo tusichoke, wale wanaojua zaidi waendelee ujuzi huu. Kwani ndio kila kitu. Wajua kila mtu, kila shetani na mbuyu wake. Waweza ukasema yule mimi simpendi, sijui kazi yake mbaya, lakini lazima kuna wale watu ambao wanaupenda ile ule ubaya watu wanaupenda. Kisha kuna wale mtu yasema mimi naenda kwa huyu mzuri, kila mtu yeye haoni kama yule ni mzuri, ushaelewa? Sasa wale ambao wako kwenye hii industry napenda kuambia waendelee tu, ni hivyo hivyo, tusikate tamaa, tuendelee. Kuna mahali lazima yuwafanya, lazima yajua mwenyewe anataka kufika wapi. Tuendelee, tukaze, tufanye tu bidii. Kisha na wale ambao ndo mwanzo wataka kuingia kwenye industry, tusikate tamaa, maana kuingia ni kugumu. Sasa kuanza huwa siku zote ni kugumu. Sasa ukianza ile mbona mi haichoreki, mi sifanyi tena, hakuna mahali utafika. Ni ujitie moyo mwenyewe, uanze kujiamini wewe, utie bidii, kisha mambo mengine. Mtu ataka kwambia dadangu, mtu akikwambia yatisha mabaya, endelea hivyo hivyo, yatakuja kuwa mazuri.
Kwa hivyo maanisha industry hii kuwa sio rahisi vile, na cha msingi ni wewe mwenyewe uweze kujiamini, ndio wengine pia waweze kupenda kazi yako.
Hakuna jambo rahisi, kama unavyojua hakuna jambo rahisi. Hasa hizi kazi za mkono kuna changamoto nyingi, mtu huchoka, maana ni wewe, si mashini ile, ni mtu binafsi. Sasa lazima ujue Mwenyewe ujue kujieka. Ukimaliza labda kama kuna mtu akichoka mwenyewe, lazima nifanye kitu fulani ndio nitajiona nimerelief mwili wangu, lazima sijui nitakunywa maziwa, lazima sijui nitakunywa yogurt, mtu yojua yeye bana. Lakini lazima mimi nachotaka kuambia tu mtu tusikate tamaa. Kila kitu mtu ataka kudharau vipi, usikate tamaa. We endelea hivyo hivyo, uombe Mungu, weke bidii mbele, utakuja kufanikiwa. Anayekudharau yeye pia atakuona wa maana siku moja.
Kabisa, ushasema. Tukimalizia, pengine pale nje kuna mtazamaji ameweza kuona kazi yako na akaipenda. Je, anaweza kukupata vipi? Pengine namba yako ya simu au pale katika mitandao ya kijamii unapatikana kama nani?
Mimi sijawaambia mwanzo, lakini kama ile kuchora hizi occasion kama vile Eid, Idul Fitri, Idul Adha, napatikana kuna salon moja mbele ya Sawa Center, buildings za Sawa Center. Mtu kama yataka kuja Rashmi Salon, hata kwenye mitandao Instagram unaangalia Rashmi Salon. Rashmi Salon hapo ni madamu wangu ndio yafanya hapo, Madam Rashida anafanya hapo, ana nini haya, amenifundisha pia kazi. Sasa hapo tunapatikana hapo, kuna mambo mingi, wengine wale wanaotaka upambe uso, sura, waxing, nini, kila kitu zapatikana hapo. Lakini sasa kwa muda wa sikukuu kama hivyo napatikana kule. Kisha kama mtu yanitaka binafsi ataniita nyumbani kwake, kama atataka kuja kwangu hivyo atakuja nyumbani kwetu, haina neno. Kwa mimi mtanipata tu kwa nambari yangu tu, sitaki kuwadanganya, maana Instagram bado sijaanza kupost hizi. Sasa mtanipata tu kwa nambari yangu 07 69 48 46 89.
Majina, hebu tukumbushe sana jina lako.
Naitwa Momo Qasim, napatikana Likoni, lakini mtu kama yuataka nyumbani pia anaweza kuja nyumbani. Yategemea tutakavyoongea.